Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Anastasia Kani. Nimetokea Geita.
Umetokea Geita.
Ndiyo.
Karibu mama.
Muda mrefu mimi nimesumbuliwa, nilianguka chini, nilikuwa shambani nikadondoka, nina mwaka mzima kuanzia mwezi wa 6.
Ndio.
Nilikuwa shambani nikastukia tu jani likaninasa nikadondoka chini.
Oh.
Nikavunjikia hapa kwenye paja.
Ukadondoka tu alafu ukavunjika.
Yaani nikalala hivi nikavunjikia hapa kwenye paja.
Oh.
Yaani nimeteseka kuanzia huo mwezi wa 6, nikawa nimepelekwa kuungwa, baadaye nikarudi kupimwa wakakuta mfupa haukuungwa vizuri. Lakini baadaye huyu mdogo wangu akaniambia, dada, twende mtumishi anakuja huko Mwanza.
Ndio.
Ndio kawa amenileta juzi hiyo, nikawa kwenye madhabahu hapa, nikasogea pale mbele, ukaja ukaniombea ukanigusa, sikujua kwamba nimedondoka muda gani.
Sawa. Oh.
Yaani na mguu kawa mwepesi, nasikia nilikuwa najirusha tu, sikujua kwamba mguu umevunjika.
Mguu kawa mwepesi.
Yaani ukawa mwepesi sana.
Nisaidie kumshangilia Yesu wewe. Mguu ambao umeshindwa kuunga, madaktari wakasema haujaunga, lakini umeletwa hapo na dada yako baada ya maombezi, hukujua ukawa unarusha miguu.
Yaani nikawa najirusha ovyo ovyo, yeye ndiye alikuwa ananiambia, dada, leo umpata ujasiri gani wa kuruka ovyo ovyo tu? Yaani ulikuwa unaruka ovyo ovyo.
Mwambie ilikuwa nafunguliwa.
Cha pili tena, yaani juzi hiyo nikajisikia mguu umekuwa mwepesi sana.
Ndio.
Alafu jana uwaga siwezi kupanda kitandani kulala, wananitandikia chini kwenye godoro. Lakini ilipofika jana dada akanitandikia, nikamwambia mbona nasikia kama Mungu anataka kunitendea miujiza.
Sawa.
Leo ngoja nipige goti. Goti hili halikubali kupigika, lakini jana nilipiga goti hadi nikalala kwenye godoro.
Ulipiga goti mama.
Nikasema Bwana Yesu asifiwe.
Watu wa Mwanza si unishangilie Yesu aliye hai.
Oh, eh, eh.
Ah.
Yaani namshukuru Mungu kwa kweli kwa wema anaonitendea, na atazidi kunitendea, namuomba azidi kunitendea tena wema.
Ameshakutendea mama. Leo ni ukamilifu kabisa.
Nashukuru sana. Yaani nashukuru sana, Bwana Yesu ni mwema.
Oh, wewe jaribu, mguu umekataa kuunga, umevunjika. Na ulikaa hospitali muda gani baada ulipoenda kufanyia operation?
Nilikaa hospitali kama mwezi mzima, baadaye nikapata baba mmoja akasema ngoja nikuunge, baadaye akashindwa. Ndio baadaye dada akaniambia, dada twende kwenye mkutano huku.
Na ndio maana umekuja sasa unatembea mwenyewe. Hebu tembea, maana mwanzo ulikuwa huwezi kufanya hivi.
Yaani
Tembea mamangu.
tangia natembelea mti.
Oh. Oh. Mpe Yesu makofi kabisa.
Unafanya njia pasipo na njia, Jehova ni
Mungu akubariki sana mama.
Asante sana mchungaji.
Nenda ukafanikiwe, usianguke tena katika jina la Yesu.
Sawa. Bwana Yesu ni mwema. Amina.
Amen. Mpe Yesu makofi kabisa.
unafanya njia.